Sema huu ujenzi wa reli ni kitu, yes. Kuna watu wanasema mmejenga vitu, yes, tumejenga kitu, lakini hii reli ya SGR ni kitu kinachokwenda kuleta maendeleo ya watu. Utakapoweza kusafiri kwa saa 3 au dakika 90 Dar es Salaam Morogoro, umepunguza muda mwingi sana wa kupoteza barabarani na kuwahi kwenda kufanya kazi. Tunaitengeneza Tanzania ijayo ambayo mtu utakaa Morogoro unafanya kazi Dar es Salaam. Tunaposema kwenye SGR unaweza ukatumia saa 3 Dar es Salaam Dodoma, maanake ni kwamba unaweza ukaishi Dodoma ukafanya kazi Dar es Salaam. Ukiondoka saa 11 alfajiri, either way Dodoma Dar au Dar Dodoma, saa 1:30 saa 2 si uko ushafika kazini. Hiyo ndio Tanzania ijayo, ni maendeleo ya kitu, ni taaluma, lakini linaleta maendeleo ya watu kwa muktadha wa kusaidia watu kufika makazini na kwenye shughuli zao kwa wakati. Treni hizi zitapunguza gharama za usafiri. Kwa hiyo mizigo itasafirishwa kwa wakati. Tunatarajia nafikiri kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza haitazidi saa 8, takriban saa 8. Kwa hiyo unaweza ukanunua samaki feri asubuhi, ukaandaa vitunguu Mwanza, na kwenye saa 7:30 saa 8 ukapika ugali kabisa, ugali ukakaa mezani, samaki akatoka Dar akafika Mwanza na ukamkaanga fasta na ukagonga ugali wako. Sasa hivi kuna bidhaa nyingi zinazalishwa kwa Tanzania ya viwanda ambayo tumeijenga. Mkoa wa Pwani una viwanda vingi sana, kuna bidhaa nyingi zinazalishwa. Badala ya mfuko wa saruji kutumia siku 3 siku 4 kutoka kiwanda cha Dangote Mtwara, sasa hivi utakuwa na uwezo wa kutumia saa chache kufika Mwanza siku hiyo hiyo. Maana yake ni kwamba bei zitashuka, vifaa vya ujenzi, vyakula na either way Mwanza kuna samaki na mikoa mingine ya kanda ya Ziwa tuna madini yetu. Kwa hiyo itakuwa ni njia rahisi sana ya kila mwanadamu kupata unafuu kwenye maisha yake.